Katika dunia inayotutia majaribuni mara kwa mara, tunatazama mfano wa Nabii Ayubu. Licha ya mateso yake alibakia kuwa imara katika imani, kama Qurani inavyosema. Na mtaje Ayubu alipomwomba Mola wake, kwa hakika shida imenigusa na wewe ndiwe mwenye rehma kuliko wote wenye rehma. Qurani 21:83. Tutafuata mfano wake wa subira na kuamini hekma ya Allah. Ramadhan Mubarak.
Bila imani huwezi kuaminiwa na mtu yoyote, mpaka ujiaminishe katika nafsi yako na utosheke katika nafsi yako, ukinai.
Sheikh Mkarimu alipomaliza kusema hayo, huku akitoa futari na tende kwa waumini, akashindwa na majaribu na kusema
Na si vibaya kujibakisha na wewe, kwa sababu utapata nguvu za kuweza kuganyia watu na kile kinachokuja kuweza kukihifadhi, kusaidia maskini, na ukapata kidogo cha kukusaidia.
Kumbe ataka kujihifadhia asiwape maskini kama alivyowaahidi waliompa agawe. Kumbe rafiki yake Hassan Muhisani kafanya uchunguzi na kumgundua, acha mpasukie.
Nafikiri hii ni saizi yako. Karibu. Shukrani. Na ukaribia sana. Allah barik. Amina. Hiyo ndio sada yetu. Na wewe mheshimiwa, huu mzigo huu ni walioambiwa nipeane kwa kupeana watoto na nini familia yako. Hiyo ndio mali yako.
Yes. Huyo
Haya. Wewe bwana, hamna tena sada. Sadaka ushakwisha.
msaada vipi bwana, vyakula vyote hivi vimebakia bwana?
Hivi vyakula vya kwangu mimi vibakia hivi, si vyako wewe hivi.
Hapana, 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 ndugu yangu usifanye hivyo bwana. Msaada bwana, vitu mpewa kwa hisani. Eh? Kwani heshima yote uganyie watu, kwa nini wamnyima msaada?
Hii
Mtaa mzima wajua hapa kuletwa vitu vya kugawanya.
mi bwana si Red Cross bwana, kinachoingia kwangu nishatoa bwana.
Sio useme bwana Muislamu wewe huna dini, huna imani.
Mashehe wangalipeana huko, ngoja kwangu vikuja kwangu.
Hapana, hapana, haya mambo ya Eliza ndo siku zote watu wazungumza kwenye madarasa. Nyinyi mwatukua pesa za misikitini, misaada msikitini. Yaani mwamwibia Mwenyezi Mungu ndani ya mfuko nyinyi. Hii ni hatari mnaofanya.
Wewe pia
Haiwezekani, lazima apate bwana. Chukua debe la mafuta bwana hivi. Chukua, mimi nakupa bwana. Mimi navigawanya navigawanya hivi.
hakuna bwana, hii ni haki yangu mimi bwana. Ondoka hapa bwana, ondoka bwana.
Napiga utakuja askari hapa.
Hayakufai, ondoka bwana.
Wewe ni haramu.
Wewe vikufai bwana, vyangu uliletwa wewe.
Wewe wala mbona haramu bwana, haiwezekaniwi, haiwezekaniwi.
Uliletewa wewe. Si nililetewa mimi.
Nakwambia mimi ndo mzee. Mimi ndo naita polisi hapa.
Ita
Wallahi nakufunga. Wallahi nitakufunga na mambo ya haramu hii. Nini?
hii ni yangu bwana.
Wewe nda polisi nitakufunga mambo haramu. Wala haramu.
Hii ni uliletwa wewe.
Wala haramu.
Hapana, Red Cross hapa.
Vitu vya kugawanya umpeo ugawanye, ganyia watu hapa. Usitukue vitu watu ukasema vyako.
Hakuna mtu atakaye washachukua saizi hivi ni vya kwangu mimi tena.
Vitu vyote vitatoka hivi.
Hebu funika tena, funika kabisa.
Njooni mchukue vitu hivi mganya, havifunikwa ni maiti.
Sitaki muone hapa. Nafunika kabisa. Inafunika bwana.
Havifuniki si maiti, havifuniki sanda vitu haramu.
Inafunika bwana.
Basi watu wakome tabia hiyo, waelekeze njia sawa na Mwenyezi Mungu atawabariki. Mimi nawatakia Ramadhani Karim, Ramadhani Mubarak.
Coco FM, ladha ya Pwani.